Ndugu mtazamaji, habari ya saizi. Naitwa Dr. Fanuel Bellet, daktari bingwa wa mifupa katika hospitali ya Benjamin Mkapa iliyoko mkoani Dodoma. Asante kwa ajili ya kufuatilia chaneli yetu. Leo tutaenda kuzungumza kuhusu afya ya uti wa mgongo, na katika afya ya uti wa mgongo tuna mambo machache ambayo tutazungumza kwa dakika kadhaa, na kadri utakavyotufuatilia utaendelea kujifunza mambo mengi. Tunazungumza afya ya uti wa mgongo kwa sababu uti wa mgongo ni muhimili mkubwa au muhimili wa muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Uti wa mgongo ndio unaobeba uzito wote wa mwili mpaka unaposhuka kwenda kwenye nyonga na kwenye miguu. Sasa unaweza ukafikiri kwamba mtu anaweza kawa labda na kilo 50, 60, 70, 80, 100. Unaweza ukafikiri kilo hizo zote zinabebwa na nini? Uti wa mgongo ndio unaobeba uzito huo. Lakini si hicho tu. Uti wa mgongo ni kiungo cha muhimu sana katika mwili wa mwanadamu kwa ajili ya jambo moja. Na jambo hilo ni kwa sababu katika uti wa mgongo inapita mishipa ya fahamu ambayo ndiyo inayopeleka taarifa, inafanya mawasiliano kati ya ubongo na mwili. Kwa hiyo sehemu zote za mwili zinawasiliana na ubongo kwa kupitia mishipa ya fahamu ambayo inapita katikati ya pingili za uti wa mgongo. Na kwa kupita huko ndiko ambako hiyo mishipa inakuwa na usalama. Sasa mgongo ni kiungo ambacho kama nilivyosema kinabeba uzito, lakini pia kinauwezesha sisi kutembea, kwa sababu katika kutembea huko ndiko ambako tunaweza kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Sasa unaweza ukafikiri kwamba kwa nini tunazungumza uti wa mgongo? Kwa sababu katika kutembea huko, katika kufanya kazi kwetu, katika mambo mengi ambayo tunayafanya katika dunia ya leo, uti wa mgongo ni sehemu inayoathirika kwa asilimia kubwa sana. Na moja ya kitu cha muhimu sana cha kufahamu ni kwamba tunazungumzia uti wa mgongo kwa sababu magonjwa mengi ya siku hizi yanatokana na aina ya shughuli nyingi tunazofanya. Shughuli gani? Kwa mfano, watu wengi wanakaa sana. Watu wengi labda wanasimama wanapokuwa katika maeneo yao ya kazi. Watu wengine wanainama, wengine wanabeba mizigo mizito. Na katika kubeba huko mizigo, pingili za uti wa mgongo zinaumia. Na katika hali kama hiyo basi mtu anaweza akapata shida mbalimbali. Uti wa mgongo kama nilivyosema, pia una changamoto moja kwamba kwa aina ya watu fulani misuli yao inakaza. Kwa hiyo tuna misuli, tuna pingili, lakini kuna kipengele kimoja ambacho nitagusia ambacho kinaitwa diski. Diski ni kama wataalamu wale wa mechanics wale wanaita bush. Bush ni kama raba inayokaa katikati ya chuma na chuma. Kwa hiyo ile bushi inanesa, inazuia au inanyonya mshtuko au shock absorber. Kwa hiyo diski ndio inayofanya hiyo kazi. Sasa hayo maeneo matatu yanapata magonjwa. Pingili zinapata ugonjwa, diski zinapata magonjwa na misuli pia. Katika hali kama hiyo basi ina maana mtu anaweza kaathirika katika aina ya kazi anazofanya. Labda tuangalie kwa mfano mtu anayekaa muda mrefu, kwa nini anapata shida? Mtu anayekaa muda mrefu, kama nilivyosema, uti wa mgongo unabeba uzito. Kwa ule uzito badala ya kushuka kwenye miguu, huo uzito unabaki kwenye kiuno. Na uzito ule kubaki kwenye kiuno kwa muda mrefu, kama mtu akiwa anakaa muda mrefu, basi zile diski zinaumia, misuli zinaumia na pingili pia zinaumia. Mtu anayesimama na kama hawezi kutembea kufanya movement yoyote kutoka sehemu moja kwenda nyingine, basi uzito ule unakuwa umebaki kwenye uti wa mgongo. Na mtu anayeinama pia anavuta sana misuli yake ya uti wa mgongo kama hainami kwa namna inayotakiwa. Katika mazingira kama hayo pia uti wa mgongo unaumia. Sasa nimetaja hivyo vitu vitatu, lakini yako mambo mengi ambayo yanaweza kusababisha pingili za uti wa mgongo au uti wa mgongo ukapata shida. Mojawapo ni uzito mkubwa, nyingine ni akina mama hasa wanapobeba ujauzito. Ni moja ya sababu kubwa ambayo inaweza ikawa inaleta shida. Wamama wengi baada ya kujifungua wanalalamika kwamba migongo yao inauma. Sasa unaweza ukajiuliza ni kwa nini? Moja ya sababu hiyo ya msingi sana na ya muhimu sana ya kufahamu ni kwamba mama anapobeba ujauzito, ule uzito wa mtoto anayekuwa tumboni unaongezeka.
Na ina maana uzito ule unahama unaenda kwenye mgongo. Na uzito ule unapohama kwenye mgongo, kiuno kinaumia. Haya, tunachukua kitu kingine, kwa mfano, mama anapobeba ule uzito pia, ile umbile lake la uti wa mgongo pia linaathirika, kwa sababu ile mtoto anavyokuwa, kila kiungo kinapata shida. Lakini kingine ni misuli ya tumbo inapata shida pia, kwa sababu ile misuli inatanuka mpaka mtoto yule anapofikisha miezi 9 tumboni, labda tuseme ana kilo 2.5 au kilo 3, tumbo misuli inakuwa imetanuka sana. Kwa hiyo ile misuli mama anapojifungua inakuwa dhaifu. Sasa ikiwa dhaifu, nini kinatokea? Misuli ya uti wa mgongo inabidi ifanye kazi ya ziada ya kuzuia mwili usipate shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu misuli ya tumbo na misuli ya mgongo inashirikiana kwa pamoja katika kuleta usawa wa mwili. Kama misuli ya tumbo ikiwa dhaifu, inabidi misuli ya mgongo ifanye kazi ya ziada kucompensate au kubeba sasa ile kazi ambayo ilitakiwa ifanywe na misuli ya tumbo. Katika hali kama hiyo, wamama wanapata shida. Kwa hiyo nimesema mambo ya ujauzito, nimesema mambo ya umri unavyokwenda, kadri siku zinavyoongezeka, watu wengi wanapata shida kutokana na aina za kazi wanazofanya. Kwa nini? Kwa sababu katika hali ya kawaida ya maisha ya kila siku, huyo mtu umri unavyosogea anafanya shughuli ambazo zinaumiza uti wa mgongo wakati mwingine. Kwa hiyo unakuta kadri muda unavyoenda anazidi kuumiza mgongo kila siku kwa kufanya shughuli ndogo ndogo ambazo wakati mwingine yeye anaweza kachukulia ni za kawaida. Kwa hiyo zile tunaita micro trauma, zile vitu vidogo vidogo, zile ajali ndogo ndogo zinazoumiza misuli na vile na pingili zile na diski zote kwa pamoja zinachangia sana mtu kupata shida hizi kadri umri unavyoenda. Utafiti unaonyesha kwamba watu ambao wanakuanzia miaka 45 mpaka 50, 60 wanapata shida za uti wa mgongo kwa sababu ya mambo kama hayo. Kwa hiyo tunavyozungumza haya mambo ni kwa sababu tunataka watu waanze kuchukua tahadhari. Tunaona wagonjwa wengi sana wanaofika hospitalini. Kwa mfano, mimi ninayefika hospitalini kila wiki ninapoona wagonjwa, katika wagonjwa 10, wagonjwa 7 hadi 8 ni wagonjwa wenye matatizo ya uti wa mgongo. Kwa nini? Kwa sababu wengi hawazingatii mambo ya msingi wanayopaswa kuyafanya ili kukinga au kuprotect uti wao wa mgongo. Katika hali kama hiyo, basi watu wanapata shida na watu wanakuja hospitali wanapata matibabu, na wakati mwingine wanakuja kwa kuchelewa sana, kwa sababu watu wengine wanafikiri kwamba labda kumpata maumivu ya uti wa mgongo inaweza kawa tu ni uchovu wa kazi, ni kawaida. Na wakati mwingine watu wanaweza kufikiri kwamba labda hawapaswi kufika hospitali. Kwa hiyo wanapuuza mpaka shida inakuwa kubwa, na hatimaye wanafika hospitali wakati ambapo hatuwezi kutibu, na tutakachoweza kufanya tu ni kumpa dawa ambazo zinapunguza maumivu, na baadaye dawa zikiisha basi anarudi katika hali yake ya maumivu. Sasa katika mazingira kama hayo, ni muhimu kuanza kutoa elimu na kila mtu afahamu ni mambo gani anapaswa kufanya ili kuweza kuwa na uti wa mgongo imara na bora na utakaomwezesha kuwa na afya njema kwa muda mrefu. Kwa sababu ni kukuhakikishia kitu kimoja, mgongo ukianza kuuma, maumivu yake ni makali kiasi kwamba wakati mwingine unashindwa kulala, unashindwa kutembea, unashindwa kukaa, unashindwa kufanya chochote. Kwa hiyo muda wote ni mtu anapata maumivu, na mwisho wa siku maisha yake yanakuwa duni sana, kwa sababu hawezi kufanya kazi ambayo inaweza ikamuingizia kipato, na kama ni mtu anayefanya biashara ina maana biashara zake zitadorora. Kama ni mtu aliyeko ofisini ina maana kuna baadhi ya vitu atashindwa kufanya, kwa hiyo hata kazini wanaweza kaanza wakafika mahali labda watampunguza hata kazi. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, hii ni changamoto kubwa sana ambayo inaambatana na kuathiri uchumi. Si hivyo tu, lakini vingine ni kwamba kama nilivyosema, ubora wa maisha unapungua, lakini pia kitu kingine ni mtu anashindwa kufanya kazi zake labda za nyumbani. Kama ni kina mama, anashindwa kuinama, anashindwa kudeki, anashindwa kufanya chochote jikoni, anashindwa kufanya chochote, kufua, kuosha vyombo vyake. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, Mtu anakuwa katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo nikusihi kwamba nikupe tu vitu hivi vichache ili viweze kukusaidia kwa siku ya leo. Cha msingi na cha muhimu sana kuzingatia ni kwamba katika ukaaji wako wa kila siku tunahitaji na tunakushauri kwamba uweze kusimama labda kwa kila baada ya lisali moja, utembee kidogo, unyoshe mgongo. Labda kama vile unaenda chooni, ujinyoshe kidogo, uongeze mzunguko wa damu kwenye mwili wako, kwa sababu misuli inapokaa muda mrefu bila kunyooshwa, ina maana inapunguza mzunguko wa damu, kwa sababu misuli inachangia sana katika kuimarisha mzunguko wa damu. Kwa hiyo ukitembea kila baada ya lisali moja kwa wakati umekaa ofisini, basi unasaidia misuli ile isipate shida. Lakini kingine ni kuavoid au kuepukana na shughuli zinazohusisha kuinama muda mrefu. Hicho ni kitu cha msingi sana. Lakini kingine ni kuhakikisha kwamba kama unasimama basi simama kwa muda mfupi, tembea kidogo, jinyoshe na badilisha hata position kama unaweza kufanya shughuli zingine kwa kukaa, kaa ili uweze kusaidia uti wako wa mgongo kupumzika. Kitu cha mwisho na cha muhimu sana na cha msingi sana ambacho ningependa kusema ni kwamba ni namna gani pia unakaa, kwa sababu kadri mtu anavyokaa kwa kuinama mbele au anainamisha shingo, anainamisha mgongo, anakunja mgongo, basi yuko katika hatari sana ya kuumiza mgongo wake. Kwa hiyo angalia sana unakaa kwa namna gani. Lakini kingine cha msingi sana, unalalaje kwa mfano usiku. Moja ya sababu kubwa sana ambayo pia inawaletea watu shida ni namna za kulala. Kwa mfano watu wengine wanalala kifudifudi. Unapolala kifudifudi uko katika hatari ya kuumiza shingo yako. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kulala shingo ikawa labda mdomo na pua, huwezi kuvilaza kwenye godoro, lazima utavipeleka pembeni ili uweze kupumua. Kwa hiyo unavyopeleka ile shingo pembeni, misuli ya shingo na zile pingili zinaumia na diski zinaumia, kwa hiyo mwisho wa siku unaanza kupata matatizo ya shingo. Lakini kingine ambacho mtu hashauriwi pia ni kulala kwa mgongo na kutumia mto mkubwa. Sasa kulala kwa mgongo ndio position ambayo inashauriwa sana, lakini kwa kuzingatia kwamba unahakikisha unatumia mto mdogo mlaini ili usiumize shingo, lakini pia unahakikisha kwamba unaweka kamto kadogo kwenye kiuno na kwenye magoti. Ukishafanya hivyo basi unakuwa katika hali ya usalama. Lakini angalia na godoro yako unayolalia. Tunashauri kwamba unapolala, sehemu unayolala iwe ni kitanda ambacho chaga zake zimeunganishwa, ili godoro yako isibonyee maeneo kwa maeneo. Zile sehemu ambazo hazina chaga zikibonyea, ina maana mgongo uko katika hatari ya kuumia. Kwa hiyo unganisha chaga zako zipangane pamoja, ili kwamba godoro inapolala kwenye chaga basi inakuwa iko flat. Kingine ni kuhakikisha unalalia godoro gani. Godoro ambayo unapaswa kulalia na godoro ambayo ni salama ni godoro ambazo ni inchi 10 kubwa, zile nene kabisa za inchi 10. Godoro kama hizo ni nzuri kwa sababu nyingi hazibonyei. Sasa watu wengi wameshauriwa wakati mwingine kwamba hapana bwana, lala kwenye godoro ngumu kabisa. Kuna godoro ambazo zinaitwa orthopedic mattress. Ni godoro ambazo zinaumiza watu wengi sana kwa sababu ni ngumu na mwisho wa siku zinaishia kuwaumiza watu. Kwa hiyo ni kushauri kwamba zingatia vitu kama hivi vya msingi ili uweze kuwa na afya njema ya uti wako wa mgongo. Lakini kitu kingine nikitaka kumalizia ni wewe kuendelea kupata elimu. Haya niliyosema ni mambo machache sana kutokana na muda, kwa sababu tutaendelea kujifunza mengine zaidi. Lakini kwa leo nikufikishe hapo. Na elimu hii ambayo nimezungumza nimeiandika katika kitabu hiki cha afya ya uti wa mgongo. Mimi ni mwandishi wa hiki kitabu kama daktari bingwa, na kitabu hiki kimeandikiwa dibaji na mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa. Hiki ni kitabu cha muhimu sana, kina mambo mengi ya msingi sana ambayo humu ndani utapata elimu kubwa sana. Moja ikiwa ni kwa nini tunapata matatizo ya uti wa mgongo. Lingine ni dalili zinazotokana na matatizo ya uti wa maumivu ya uti wa mgongo. Lakini kingine ni namna ya kutibu. Tunatibuje hizi shida? Lakini kingine Ni mambo gani uyafanye au uyaepuke ili uweze kuwa na uti wa mgongo wenye afya njema. Na cha mwisho ambacho ningependa kusisitiza ni mazoezi gani uyafanye ili uweze kuwa na afya bora ya uti wa mgongo. Sasa kwenye hiki kitabu utapata elimu kubwa sana. Hiki kitabu kinapatikana nchi nzima popote ulipo Tanzania hii. Wewe unayenisikiliza, na kama uko nje ya nchi basi utajua namna ya kufikishia, lakini kwa yeyote ambaye yuko katika mipaka ya nchi hii, Tanzania hii, kitabu hiki kinamfikia popote alipo kwa kupiga simu ifuatayo. Sasa naomba unakili namba hizi ili upige simu leo upate kitabu hiki. Namba ambazo ukipiga utapata kitabu hiki ni 0769 112 116. Narudia tena 0769 112 116. Ukipiga namba hizi ndani ya masaa 24 unafikishiwa kitabu hiki kwa shilingi ngapi? 19,000 tu. Sasa ni uamuzi wako wewe kwamba hizi hela utumie kujitibu au utumie kukinga uti wako wa mgongo, kwa sababu yawezekana leo hauumwi, lakini ni namna gani unaweza kuhakikisha kwamba uti wako wa mgongo haupati shida? Ukisoma kitabu hiki kitakupa elimu ambayo ni kinga, na wataalamu au Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Sasa ukisoma kitabu hiki unakinga uti wako wa mgongo usipate matatizo. Elimu hii ni ya muhimu sana kwako wewe na watoto wako, kwa sababu moja ya watu ambao pia ni waathirika wakubwa sana pia ni watoto. Kwa hiyo nikuachie hapo leo, la watoto tutazungumza siku nyingine, lakini muhimu sana pata kitabu hiki na utapata elimu nzuri sana kuhusiana na uti wa mgongo. Asante sana ndugu mtazamaji, nikushukuru sana kwa kutufuatilia katika chaneli yetu hii. Mungu akubariki na ninakutakia afya njema. Asante sana.